Zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimeendelea kusababisha madhara katika baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam, huko Buguruni kwa Mnyamani, na chanzo kikubwa kinasemekana kuwa ni mitaro kuziba na watu wamefungulia vyoo kwenye hiyo mitaro.
Wanasema kufaulisha.
Unafaulisha, unateki, unatumia fursa, mvua imepiga kidogo na wewe unatemesha, unacheulisha.
Unafaulisha mzigo. Unajua kama vile zamani walivyokuwa wafanya magogo, wakikata magogo, hata siku hizi bado katika nchi ambazo zinasafirisha magogo kupitia njia ya maji. Kwa sababu yale magogo ni mazito, miti ile ukishaikata unaweka kwenye maji, inaenda mpaka sehemu inayohusika inatolewa, na wakati huo inakuwa inanyonya yale maji, kwa hiyo inakuwa imara zaidi.
Lakini kila siku tutaendelea kuimba, kulalamika katika jiji letu la Dar es Salaam kuhusiana na kila kukicha mvua zikinyesha kunatokea mafuriko, maji yanatuama barabarani. Hii inasababishwa na miundombinu chakavu. Mpaka hii leo bado hakuna kitu chochote ambacho kimefanywa. Tunaweza
Na hizo picha
Je, mama anatafakari pale.
kuangalia hizo picha hapo.
ni za jioni hii katika maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani, na inaarifiwa kwamba umeona na kuna harufu kali kwa sababu watu wamecheulisha baadhi tu ya mali yao kupita mtaani
Tata. Maji yenyewe, maji yanaonekana.
Na sababu kuu inaelezwa kwamba ni utupaji wa takataka kwenye mitaro ya kupitishia maji ya mvua.
Ya maji.
Lakini na kuna eneo hapo la caravan ambalo lipo, sio karavati, lipo hapo ambalo linatajwa kwamba lilikuwa limeharibika vibaya kama unavyoweza kuona hapo.
Ndio hilo nadhani ndo naangalia.
Wahusika kama wanahabari wakawapigia simu Dawasco kutoka kujua. Dawasco wao wakasema hawafahamu chochote wala hawahusiki na hiyo karavati. Diwani akapigiwa simu naye akasema analifanyia kazi, akawapigia Dawasco. Baada ya muda mfupi wakaja eneo hilo. Cha kushangaza walikuja pasi kuwa na vitendea kazi.
Tunakuja kuangalia kwanza, nafanya survey. Unajua vitu sio unakurupuka vitu vya kisayansi bana. Unajua pale bora fanya kwanza survey, uangalie kwanza ile grade yenyewe ya karavati iliyoharibika ni kiasi gani. Alafu kisha tutarudi tunaenda kufanya kikao ambacho natakiwa wapo watu wote kwa wiki mbili. Ndio
Alafu ndio maamuzi yatatoka kuja kurekebisha.
ila kitu kimoja kwa wale dada zangu wanisamee wanaopenda kutumia mkorogo. Maana mkorogo unaishaga tu kwenye uso na mikono. Sasa ukipita hapo kwenye miguu hujavaa viatu wala nini siku mbili tatu nako kunakuwa kweupe huyo. Kuna asidi kibao.
Kwa hiyo unajua, hebu pata picha, ni maji yamezagaa mtaani, na si maji, ni maji taka.
Ndio.
Watu wamefaulisha hizo chemba za vyoo vyao, wameteka advantage baada ya mvua hizi chache ambazo zinaendelea kunyesha jijini Dar es Salaam.
Ni kawaida, ni kawaida.
Kawaida
Unajua watu wengi wanavyolalamika kwamba mvua inyeshe, wana malalamiko mengi. Sio tu kwamba mazao yaoti au sijui vumbi linazidi. Pia wanashangaa lini sasa mzigo tutafaulisha? Hawa jamaa vinyesha mvua basi kidogo tuanze shughuli.
Na inasikitisha sana kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki ameshazungumza sana,
wa Dar es Salaam,
Sana.
ameshatoa tahadhari mara nyingi. Kila siku ni kama naimba wimbo wa taifa kuhusiana na hawa wakazi kuondoka maeneo ambayo hayastahili wao kukaa.
Tarishi.
Na cha kushangaza zaidi, wewe ni mkazi unakaa eneo lako, inakuwaje unakwenda kutupa takataka kwenye mitaro ya maji? Ina maana hakuna maeneo ya kuhifadhi hizo taka, au hakuna watu wa manispaa ambao wanakuja kuzichukua hizo taka? Saa nyingine matatizo wananchi sisi wenyewe tunajitafutia sisi wenyewe, kila siku tunailaumu serikali, na nina uhakika hata katika taarifa ya habari baadaye kwa mwandishi aliyokwenda kuifanya hiyo habari, wananchi itakuwa wanailalamikia serikali.
ambao kumbe chanzo ni wao wenyewe.
Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele.
Tuwe mstari wa mbele.
Kila siku tunailalamikia serikali, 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 inachosha.
Usafi unaanza na wewe. Nakumbuka kuna kipindi Nairobi kulikuwa kuna kampeni ya kupinga kitu kilikuwa kinaitwa flying toilets.
Okay.
Kwamba mtu anachukua mfuko wa rambo anafanya mambo yake mule, akishamaliza anachukua ule mfuko kwanza anauzungusha hivi. Nakumbuka kama nani, kama feni hivi. Alafu anairusha juu. Kwa hiyo inaenda ile itakwenda kutua huko, ndio unajua mwenyewe. Sasa kama wewe mwenyewe ndio umetoka Kibera pale, umepiga suti yako asubuhi, mara unasikia kimfuko pwa.
Sasa hiyo ilitokea maeneo fulani hivi hapa pa jijini Dar es Salaam wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wamekaa jioni wanafuturu.
Hatari. Usiendelee.
Katika kale kafuko.
Naomba uishie hapo hapo. Ishie hapo hapo.